Asalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni Ramadhani ya pili huku visiwani Zanzibar. Na kama ilivyoada, Alfatah TV Online pamoja na Alfatah Charitable Association kila Ramadhani hupita vijiji mbalimbali kwa ajili ya kutoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wasiojiweza. Na leo tupo Kidongoni kwa ajili ya kugawa tende kwa Waislamu wa eneo hili. Karibu wasikilize furaha yao na jinsi walivyopokea sadaka hii.
Alhamdulillah, kwa kushukuru sana, nashukuru tena sana sana. Tokea kukaa maishani kwangu sijawahi kupata sadaka. Leo napita njia tu nimepata sadaka hii. Mungu akujazeni kheri, muje tena, iwe ndo faraja kwetu sie.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nyie mnaofanya jitihada. Mwenyezi Mungu akupeni imani zaidi. Mwenyezi Mungu akupeni jazakallahu khair.
Mimi natoa shukurani sana, Mwenyezi Mungu awajalie hawa wanaotupa sadaka, awape kila jenye kheri nao na awape kila aondolee kila nyenye sheri yao, kwa sababu hii ni amri ya Mungu, si amri yao. Na hii tumeambiwa kwa kila anaye uwezo awape wale wasiojiweza. Sasa hii katika fungu ya Allah, wa katika amri za Allah, na tunakwambia kile unachokitoa wewe, kama kuna toa hiki mwanzo kana kipokea Mwenyezi Mungu kabla ya ule unayempa. Sasa kwa hivyo wewe hamu na shauku na wakutia hamu wenza wao sana ili watoe sadaka. Vile vile na sadaka inakwambiwa inaondoa ghadhabu ya Mungu. Na hata uwe na makoroni chungu zima unayache hapa hapa, lakini kile unachowekeza ndio kitendo cha kufaa kesho mbele ya Allah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuruni na nyie kutupa sadaka hii. Mwenyezi Mungu tuipoke, tushaipokea kwa salama, kwa furaha.
Ni mashukuru, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru nyote kwa jumla.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza furaha za wananchi hawa, sasa tumsikilize mkurugenzi wa Alfatah Charitable Association.
Alhamdulillah, jumuiya yenu ya Alfatah Charitable Association tumeanza kazi ya kuhudumikia jamii. Tumeanza na tende, mtazamaji, kama alivyoona idadi kubwa ya watu, na leo tumeweza kutoa tende takriban kwa watu 1000, na kutokana na wingi wa watu tumetoa paketi mbili mbili kwa kila mtu, lakini misikiti wamepata fungu maalum na wazee wenye umri mkubwa na watu maalum pia wameangaliwa kwa namna yake. Alhamdulillah, hii ni kwa tende na ndio tumeanza. Insha Allah, kila tutapopokea misaada hii basi tutakuja kuifikisha katika maeneo mbalimbali ambako ndugu zetu kwa kweli wanahitajia. Nitoe fursa hii kwa wapenda kheri, wa hisani na watu wa kawaida, kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha, basi kifikishe katika ofisi za Al-Fatah zilizopo Amani, uwanja wa mpira, au tupigie simu inshallah, na sisi tutakuwakilisha na tutawapa faraja ndugu zetu. Kumbuka ya kwamba mu'min ni yule ambaye husimama katika shida ya muumini mwenzake au ya Muislamu mwenzake. Asanteni sana kwa kila ambaye anaendelea kutuwezesha hasa katika Ramadhani hii ya 2022.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, furaha yao umeiona mara baada ya kupata sadaka hii ya tende ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na furaha hii inatokana na wewe unapoisaidia Al-Fatah kutoa misaada ili kuwafikishia Waislamu wasiojiweza kwa ajili ya iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme tu, toa kwa moyo ili tuweze kuwasaidia Waislamu wote wasiojiweza na kuweza kuwawezesha kufunga Ramadhani kwa salama na amani. Niseme asante, langu jina ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.